Thubutu. Yaani jaribu hata kufanya hivi mkono wako kunyenyua tu kidogo, yaani fanya kama unajaribu. Afu uone wewe.
Binti, huo mdomo naomba ukome, unajua tena ukome.
Wewe tena koma kuninyoshia kidole tena ukome. Iwe mwanzo na mwisho. Mpuuzi wewe.
Natamani tungepata msaada na wakumbuka baba na mama. Natamani kurudi nyumbani lakini nashindwa mimi. Mwisho wa ubaya aibu. Mwisho wa ubaya aibu. Mwisho wa ubaya aibu.
Anko, unajua sometime nakaa na kufikiria, yaani unapenda sana kunifuatilia maisha yangu.
Kwa hiyo mjomba, mimi nakufuatilia maisha yako. Yaani mimi nakuelekeza jambo la maana kwamba hiyo tabia yako unayofanya sio, lakini unaona kama ninakufuatilia maisha yako kweli. Wewe unaona uko sahihi unayoyafanya.
Yaani sikuelewi kabisa yani. Yaani huwezi kukaa bila kunifuatilia mimi. Wewe kinachokuuma mimi kufanya maisha yangu ni kipi bwana?
Sikia nikwambie, huo ujinga unaofanya, ipo siku litakuja kukukuta jambo, alafu mamako ndo atalia, sio mimi. Mimi nakwambia mapema, kwa sababu mimi unaona mimi sina mtoto, nafanya tu hisani kuongea na wewe ili ubadilike, lakini ndo kwanza unaona mimi nafuatilia maisha yako.
Yaani mimi kitanikuta kipi? Kwa unavyoona hapa mtaani, nani atakaye nisogelea mimi? Yaani nani atakaye nifanyia mimi kitu kibaya? Mimi najiamini mjomba. Sijui unanielewa?
Shemeji Zoe, kuna jambo nataka nikwambie. Samahani lakini kisha kuta kuna mgeni wangu anakuja. Tena ni mgeni wa muhimu. Sasa hizo tabia zako na mdogo wako mimi sitaki kuziona.
Hivi shemu, kwa hiyo nafikiria mimi punguani au unatuona sisi sote ni wajinga?
Sio punguani. Tatizo wewe na mdogo wako mmezidi sana mapepe. Huyo anayekuja ni wa muhimu sana. Mambo yenu hayo, mara mmeruka huku mara mmedanda huku, hiyo tabia sio mzuri. Nakuomba tu.
Ujue wifi yako mimi ndo ambaye ananichanganya. Ila kama angekuwa anaenda hivi ninavyotaka mimi,
Na sioni mpumbavu yoyote hapa mtaani wa kunikamata mimi na kunifanya kitu kibaya.
Inaonekana unajiamini sana, una roho ya ujasiri kama mnyama simba polini. Sawa, lakini mimi nimekuambia kiustaarabu tu, mjomba wangu, sitaki upotee, lakini ndo kwanza unaona kama mimi nakufuatilia sana, ila utambue kesho na kesho kutwa likikukuta utarudi hapa, utakuja kutuomba msamaha, na atakayewajibika katika hili ni mama yako, sio mimi. Mimi nitakuwa mtazamaji tu, kwa sababu naongea na wewe hutaki kunielewa.
Hakuombe msamaha nani bwana? Hebu achana na mimi, fanya mambo yako. Wewe anko vipi wewe?
Haya mjomba, siku zote wahenga wanasema asiyesikia la mkuu huvunjika guu.
Kijana wa mtaa, jina lake limejaa sifa mbaya. Usiku akitembea, watu wanafunga milango yao kwa hofu. Mikono yake imezoea kuchukua wengine, lakini moyo wa mama bado unaamini mwanawe. Majirani wakisema, mama huyo mwanao anaiba.
tunaishi fresh tu.
Kwa sababu yule pale ni mtoto wa kike afu mimi mtoto wa kiume.
Basi nawaomba, akishafika mgeni wangu muwe na adabu, heshima na hekima.
Sawa. Ila zungumza naye ataamini. Akitulia mimi wala sinaga mambo. Ila kama yeye ataleta ujinga ndo tutaonekana wote mapunguani humu ndani. Alafu siku nyingine kama una mambo kuniambia au kunieleza, ongea point. Masuala ujinga ujinga upumbavu sitaki. Ndio umenielewa.
Mbona uko mwenyewe na mmeondoka wawili? Wifi yako yuko wapi?
Yaani huyo ndugu yako sitaki hata kumsikia. Ungejua alichonifanyia huko barabarani, kanitukana, kanizalilisha mbele za watu. Mimi
Kakutukana?
ndio kanitukana.
Ilikuwaje mpaka afikie kukutukana? Hebu onyesha maelezo kwanza nikuelewe.
Yaani tumetoka huko sokoni, kuna kitu tu kimekosewa. Nimemuuliza tu kidogo, kaanza kuongea anajazia watu, mimi sikuogopi, nitakupiga mimi hapo nyumbani tu kwa sababu waga kaka yupo, sijui nini na nini. Yaani yule dadako usije ukajua kwamba ni mtu mzuri sana, anakuwa mzuri kwa sababu wewe pale unakuwepo, ila ukiwa upo dadako ni mshenzi sana, ana tabia mbaya.
Unajua mke wangu, hata wewe mwenyewe pia unagubu sana. Sio kama sikujui. Nakujua tabia zako. Kwenda kuwa huko wewe ndo uloanza alafu namsingizia yeye. Yaani kila siku ya Mungu nyinyi kukosana. Kwa nini mna shida gani?
Kwa hiyo mume wangu unaanza kunisema mimi pia. Mimi nimsingizie na shida naye gani mimi yule? Au kanifanyia nini mpaka nikae namsingizia? Ninapokuambia kanijazia watu kwa babani, yani imebaki mimi naona aibu, mimi naondoka tu anakaa ananiangalia angalia kwa ajili yake yeye. Alafu anakaa kwangu na ananifanyia hayo. Nikisema nimletee roho mbaya nikataa kae pale.
Dada,
Ngabe.
hivi unamlea vipi mwanao? Unamlea katika mazingira gani?
Ya kawaida. Kwa nini?
Mwanao ni mwizi dada.
Unasemaje wewe? Ulisikia wapi mwanangu ni mwizi? Ulisikia wapi? Hiyo tabia mwanangu mimi hana.
Hili nalokuambia namaanisha mwanao ameharibikiwa. Mwanao ni mwizi.
Nimekukatalia. Mwanangu mimi sio mwizi. Na hana tabia za wizi. Toka yule mtoto mimi nimemzaa ukuaji wake. Mimi nimemzaa mwenyewe, nimemlea mwenyewe. Kwa hiyo unajua mwanangu mimi sio mwizi.
Sawa, umemzaa wewe, sikatai, lakini huwezi kujua tabia zake zote. Kama ulikuwa ufahamu, basi ulijue hili. Mwanao sasa hivi tabia yake haipendezi hata kidogo. Yaani amekuwa mwizi mwizi mwizi. Alafu nakuambia, anasema mwanangu mimi sio mwizi.
Hapana, sio kama nakutukana.
Ila
Ila wewe nakujua jinsi ulivyo. Kama ulimwanza wewe, yeye kashinda kuvumilia kwa sababu yule ni binadamu. Unajua binadamu anaweza kukaa kimya. Kuna muda anachoka. Labda kama kujibu tu wewe ndio umchukia namna hiyo. Ila utajua wenyewe bwana, mimi hayanihusu. Unaona kwambiaje? Mimi hapa natoka. Naenda kuangalia chumba kule. Kwa sababu yule baba mwenye nyumba akaja kanikela kweli. Kaongea maneno kibao ambayo hata hayapo. Wewe huku naenda, kuna sehemu nimepigiwa simu kwamba kuna nyumba. Kwa hiyo mimi naenda kuiangalia. Kama iko vizuri nitarudi nikuchukue na wewe ukaiangalie, kama utaipenda tuhamie. Sawa?
sawa tena sasa hivi ikiwezekana tupange chumba kimoja tu ili hao ndugu zako wapunguze kuja kwangu.
Yaani mwanamke una shida wewe. Yaani chumba kimoja.
Basi poa, baadaye.
Mwisho wa ubaya, aibu. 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 Jamani, nasema mwisho.
Nakwambiaje? Mwanangu mimi sio mwizi. Ina maana mtaa wote huu hakuna mtoto mwingine zaidi ya mwanangu. Wewe ni mjomba wake. Unatakiwa wewe umtetee mtoto wako. Kwani waliosema mjomba ni mama ni wajinga?
Siwezi nikamtetea katika huu ujinga wake. Yaani afanye ujinga afu nasema mimi nimtetee.
Bwana wewe, nishakwambiaje? Mwanangu mimi sio mwizi. Tena tusitibwane kabisa. Sio mwizi mwanangu mimi.
Sawa. Kwa vile ni mwanao na umesema sio mwizi, acha mimi nikae kimya. Lakini siku ya kikukuta dada yangu, mimi nipo hapa. Nakuambia ili dada liweke akilini. Siku likimkuta mwanao utahangaika mwenyewe peke yako.
Yamkute wapi? Wewe nimeshakukatalia.
Sawa dada, usigombane kwa mambo madogo madogo haya. Lakini baadaye ikishakuwa kubwa ndio utajua nini nasema. Acha nifunge bakuli langu dada.
Na ukae kimya tu. Hakuna kitu kingine mwanangu. Kaibiwa nani? Mwanangu. Kafanya nini? Mwanangu. Ina maana mwanangu ndio mwizi. Kila kitu, yaani mizigo yote atupiwe yeye. Mwanangu mimi ndio mwizi. Ukiona kanunua kitu nimempa hela mimi mama yake.
Lakini kosa lazima likubaliwe.
Binadamu.
Mwana wangu sasa nimejua, sio maneno ya watu yaliniumiza, ni ukweli wako ulionivua.
Dunia hii hana huruma, dunia hii hana huruma. Dunia imejaa mateso na ubaya usio na kiwango, ila mwisho mwisho mwisho.
Samahani kakaangu, mimi na shida. Mdogo wangu hayuko sawa, pia njaa inamuuma. Nilikuwa naomba unipe shilingi 500.
Kwa hiyo una shida na 500?
Ndio.
Alafu mbona mtoto mzuri kama yeye unaombaje 500? Uone kama unajizalilisha?
Sawa, lakini sina hiyo pesa, ndio maana nimekuomba.
Sawa, isiwe shida. Mimi nataka nikusaidie, au unaonaje?
Nitashukuru sana kakaangu.
Nataka nikugee mchongo. Nataka nikugee kazi. Kama unaiweza baridi.
Sawa, haina shida. Imradi tu nipate hela nikampe mdogo wangu chakula.
Sawa. Mimi nitakugea 10,000 na sio 500.
Nitashukuru sana kakaangu.
Sawa.
Mume wangu, kesho kutwa na mgeni, shemeji yako anakuja.
Shemeji yangu.
Yeah.
Shemeji yangu yupi mke wangu?
Hilo ni surprise la kufanya bonge la surprise. Ila unamjua kwa sababu hata katika shule yetu alikuwa ni kipaumbele sana.
Kama ni hivyo ni ngumu kumkumbuka kwa sababu siku hiyo kulikuwa na watu wengi sana. Hivyo akaribia tu sisi tunamsubiri kwa hamu.
Sasa atakapokuja utamjua.
Basi sawa. Mimi namsubiria tu.
Sawa.
Mume wangu leo nilimuita Zoro asubuhi. Nikaongea naye kuhusu ujio wa mgeni. Lakini majibu aliyonijibu sijayapenda kabisa.
Mke wangu, kakujibu nini tena? Au amekutukana?
Hapana mume wangu. Ila nakuomba ukae na ndugu zako chini uongee nao, kwa sababu tabia yao unayojua.
Ila unaambiwa asifanya kazi na asile. Kwa hiyo nipe nikupe, tusaidiane.
Yaani nifanye nini? Nirudi ili hujaniambia bado.
Wewe hujaelewa nini? Wewe si mtu mzima. Yaani tunasaidiana, mimi nakupa na wewe unanipa.
Sijakuelewa bado kakaangu.
Jiongeze mtoto wa kike. Sasa nikusaidie?
Ndio.
Fanya hivi sasa.
Sawa, nimekuelewa. Basi naomba niende nikamweke mdogo wangu nilipoacha begi. Naomba nisubiri hapa, narudi sasa hivi, maana sio mbali.
Basi sawa, nakusubiria.
Sawa, usiondoke basi.
Mwisho wa ubaya, aibu. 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 Jamani, nasema mwisho. Nimepoteza matumaini, nimepoteza funguo ya maisha, nimepoteza vitu muhimu katika.
Lakini mke wangu, mimi nahisi tu ni vile kwa sababu hujawazoea shemeji zako. Kuna muda mwingine kama Zoro anaweza akazungumza tu jambo bila kutafakari, na hiyo yote kwa sababu akili yake bado ni ya kitoto. Hivyo mimi nakuomba tu usiwe unaumiza sana kichwa kuhusu wao.
Sawa, mume wangu anajiandaa hata kunisaidia.
Nitakusaidia, lakini nataka nikutoe wasiwasi kitu kimoja. Akirudi tu Zoro, mimi nitaongea naye. Na nakuahidi tu kila kitu kitakaa sawa.
Sawa mume wangu, nimekuelewa. Ukae naye kwa ndugu zako chini unaongea nao.
Sawa mke wangu. Mimi napenda uwe na furaha.
Mwanamke mbaya, una roho mbaya, wala hauhisi vibaya. Umekosa haya, utaenda pabaya. Kesho kesho kiama. Roho mbaya haijengi kamwe, utatengwa na wengi, utapitwa na mengi. Wewe rekebisha tabia yako, tengeneza kesho yako, ishi vizuri na majirani zako, ipo siku itakusaidia. Napotoka kwenda kutafuta, natafuta kwa ajili ya familia yangu ipate furaha siku zote za maisha yetu.